Toa zote.
Pete inafaa uvalishwe na mke.
Hizo zote.
Pastor, continue, proceed.
Nakuambia ya kwamba Roho wa Mungu inasema huwezi vaa vizuri na watumishi wa Mungu wanalala njaa.
Pastor, hii ni ya dhahabu.
Yes. Hiyo ni ya dhahabu. Ikaiweke vizuri.
Hallelujah, Pastor.
Amen.
The word says that tunapoendelea kutoa, ndugu anapata kitu ambaye anataka.
Yes. Ubiri mtumishi wa Mungu Kabisa.
Ukitoa nguo upatie jirani, nawe unabarikiwa maradufu.
Yes. Mara saba sabini.
Pastor, umekuwa ukihangaika kwa ajili ya shati.
Oh, kabisa.
Na ninasema kwa Biblia inasema kwamba unapotoa unabarikiwa.
Unabarikiwa.
Sasa hii shati ni mzuri sana pastor akihubiri.
Ndio.
Wewe unaona ni vizuri pastor akihubiri na nguo kama hii?
Unajua ni
Ni kweli mbaya
Hata hii koti nimebarikiwa na ndugu siku moja na nikasema Mungu ni mwema.
Ndio.
So unapotoa hii shati unapokea mashati zingine mara saba sabini.
Ndio. Mara Amen.
Yaani ninaona wardrobe yako imejaa.
Yes.
Ninaona nyumba yako wardrobe inajaa.
Imejaa.
Hata ninajua wardrobe hauna, lakini itapatikana kwa imani.
Katika jina la Yesu.
Kwa imani tunashinda.
Yes.
Sasa pima hiyo, pima hiyo.
Wacha nikwambie ya kwamba-
Na Biblia inaendelea kusema Pastor, unaona anatembea bila viatu.
Ndio.
Ndio.
Mimi ndugu amenibariki leo leo. Unaona hata si size ya mguu yangu.
Yes.
Na pastor akasema kwamba mtumishi, vaa hizo kwa sababu unatumika kama chombo.
Ndio.
Nami ninataka abarikiwe na viatu.
Ndio.
Ah, sema amen.
Amen.
Naomba utoe hizi viatu mtumishi atumike vya viatu.
Hebu zitoe na usijiulize, usipinge nini, usipinge nini.
Haleluya. Pastor, pima shati, pima shati.
Prophecy ya Mungu, si ndio?
Pastor, pima shati na upime viatu.
Ndio, nataka kupima zote.
Yes, pastor umehangaika sana.
Maana unajua sisi ni wale wanabii ambao tunapokea kitu yako, tukishapokea hatuendi nayo na hatuwezi kuacha bure.
Yes.
Hebu shika hivi kwanza, tuwezi kuacha bure. Hebu valia hiyo kwanza.
Tunamwacha na baraka.
Nakwambia kwamba tunavyovalia hivi tukikurudishia tunafanya aje?
Pastor, uko na socks? Yes.
Unapokea
Mara saba sabini.
Ukirudi, ukipokea unapokea mara ngapi mtumishi?
Mara saba sabini.
Unapokea mara ngapi?
Mara saba sabini. Shout.
Amen.
Ninavyovaa hivi sio ati ninachukua nguo yako, sio ati ninachukua, navalia ile anointing iko juu yangu, ile anointing iko juu yetu.
Najua wewe ni pastor.
Yes.
Ninaporudishiwa unarudishiwa mara ngapi?
Yes. Mara saba sabini.
Ah, unarudishiwa mara ngapi?
Haleluya, saba sabini.
Nakwambia mtumishi wa Mungu, ile furaha ambayo ninapata nikivalia vitu expensive, nakwambia huwezi jieleza.
Yes. Aye. Ai. Yaani una feel like haile haile.
Na feel ni kama yenyewe mi ni mtumishi wa kweli.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Tucheze na time kidogo. Kuna ndugu wanatungoja pale.
Tucheze na Oh, Socks sina, hata naweza nipatia Nivae hivyo, sio?
Uko na socks? Ah, lakini vaa tu. Kwa sababu hatutaki kumuonea Mathare, lazima tumuonee huruma.
Amekanyaga chini. Yes.
So unavaa na yeye anavaa.
By the way, unajua Mathare
Amen.
Yes.
ni kwa watu wendo wazimu.
Hallelujah.
Hatuwezi taka kumuonea Mathare, heri tumuonee huruma akapokea uponyaji.
Yes. Ehe. Ah. Ah, pastor sema hiyo tena. Pastor sema hiyo tena.
Nakwambia hatuwezi taka kumuonea Mathare, maana huko Mathare ni kwa watu wendo wazimu, lakini sisi tunamuonea huruma, Manake tunataka kabarikiwe.
Ehe. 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 Wendo wazimu. Ehe. Huruma, hallelujah. Ehe. Amen.
Tunataka kafanye nini?
Abarikiwe. Na sio kubarikiwa tu, pastor.
Ndio, kanyaga hapa jamani.
Whenever you say that abarikiwe, make sure unasema anabarikiwa mara saba sabini.
Yes. Mara ngapi?
Mara saba sabini.
Mara ngapi?
Mara saba sabini. Maana kubarikiwa si mara moja tu.
Hebu mwangalie.
Kubarikiwa si mara mbili tu.
Ndio.
Kubarikiwa si mara tatu, si mara nne wala tano, sio sita, lakini ni saba mara 70.
Ndio. Jamani. Ndio. Yes.
Brother, tunataka upige magoti.
Yes.
Roho wa Mungu anasema tunapoomba nawe unabarikiwa.
Yes. Ndio.
Maana watumishi wa Mungu wamekuwa wasafi.
Ndio.
Ni kwa ajili ya nguvu zako.
Yes.
Ni kwa
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò,